Karibu na uniarifu kwamba taarifa hizi unazipokea ukiwa wapi. Mimi nazipokea na nakupa nikiwa sehemu ya tofauti na uliopo wewe, kwa hiyo lazima uniambie wewe uko wapi. Karibu sana popote pale ulipo. Leo ni dabi, kwa hiyo tunakuja kiutofauti kidogo. Dabi ya Young Africans, wenyeji wanawakaribisha Simba katika mchezo huu muhimu kwa pande zote mbili, lakini wenye ushindani wa hali ya juu. Ikumbukwe dakika 90 hii leo zitaamua maisha ya mtu yabadilike kabisa ndani ya Simba ama Yanga. Shujaa wa mechi hii anaweza kuwa kukumbukwa kuanzia miaka yote, hata kama atakuja kuondoka katika klabu hizi zote mbili. Je, ni Meddie Kagere ama ni Ditram Nchimbi ambaye ataweza kunyanyua ama kuwanyanyua mashabiki lukuki wanaojitokeza muda mchache ujao katika dimba la taifa jijini Dar es Salaam? Mimi naitwa Kevin Novati. Pambano ni saa 11 za jioni ambalo linakutanisha miamba hawa wawili wa soka nchini Tanzania. Karibu sana kupitia Dream Online TV, hakikisha una subscribe kama bado, lakini kama tayari nikwambie shukrani sana. Una nafasi kubwa na uwanja mpana kuweza kuiacha maoni yako kadiri utakavyoona yafaa zaidi, lakini kubwa zaidi jingine, ona nafasi, ona fursa ya kuweza kuniandikia chochote kadiri ambavyo utaona taarifa hizi pia zinakufikia kinaga ubaga. Simba wamefanya mazoezi yao ya mwisho na Yanga pia wamefanya mazoezi yao ya mwisho ya kuweza kujiandaa na mchezo huo, lakini kubwa zaidi ambalo limefanyika pia ni kuona kwa namna gani ya kuweza kujiandaa kisaikolojia, lakini pia kimazoezi, kuona namna gani mambo yanavyokwenda sawia. Lakini kubwa jingine ni pambano hili la watani wa jadi ambalo linakutanisha na lina homa ya aina yake, na dakika 90 zitaamua mbabe ni nani, atakayebaki na historia na kuiendeleza historia atakuwa ni nani. Simba na alama 68 kibindoni akiwa nafasi ya kwanza, Young Africans yuko nafasi ya tatu akiwa na alama 47 kibindoni. Mara baada ya dakika 90 hii leo kuna maisha ya mtu yatabadilika kabisa ndani ya Simba na Young Africans. Shujaa wa mechi hii kuanzia mchezaji husika mpaka timu husika atapata neema ya kiuchumi, kimaisha na atakuwa mfalme wa muda fulani, kuanzia Uswahili, vibanda umiza mpaka kwenye mitandao ya kijamii, nazungumzia Instagram, Twitter pamoja na maeneo mengine ambayo yamekuwa yakichukua gumzo mara baada ya mchezo kuweza kumalizika. Hata hivyo, usajili bora utajulikana hivyo hii leo, ingawa wataalamu wanasema mechi hii ya watani jadi hainaga ufundi. Young Africans miaka hivi karibuni ilimsajili Mzimbabwe Thabani Karaga Msoko, lakini kwenye mechi yake ya kwanza ya watani akafanya vyema, staili yake ya uchezaji ikaitwa kampa kampa tena. Ulikuwa ni msimu wa Simba ambaye ilipigwa bao 2-0, ambako mabao hayo yalifungwa na Donald Dombo Ngoma ambaye sasa yuko Azam pamoja na Malimi Busungu kama nakumbuka vizuri. Lakini Simba nayo iliwahi kutamba na Emmanuel Arnold Okwi raia ya Uganda, ambayo mwaka 2012 Young Africans ikapigwa bao 5-0. Star huyo alicheza kwa kiwango cha juu, basi akapachika ama akaliweka jina lake la mfalme pale Simba. Timu hizo zinaongoza kwa usajili wa wachezaji wa kigeni pamoja na wazao, ambako nyota zao zinang'aa kuelekea kwenye mchezo huu wa hii leo muda mchache ujao. Ngoja tuone wachezaji ambao ni wapya na wale ambao wamecheza mechi nyingi zaidi wanapokutana na watani hao wa jadi. Mazoezi ya mwisho yalifanyika kwa pande zote mbili, Simba wakifanya mazoezi yao kunako uwanja wa Simba wa Mo Simba Arena pale Bunju B, katika viwanja vyao viwili vya nyasi bandia na nyasi asilia, kuweza kufanya vurugu zote pale, mambo yakakaa sawa. Lakini kwa upande wa Young Africans wakifanyia kwenye uwanja wa Chuo na mambo mengine wa hayo na yakakamilika kwa hakika, na mambo mengine yakaendelea kuwa mazuri. Kwa hiyo kama kuna dua zinazoombwa na mashabiki wa Young Africans ni star huyu kuwa fiti kwenye mechi ya hii leo watakapocheza na Simba. Anajiamini, ameweza kuendana na haraka na mazingira ya ligi kuu bara. Mashabiki wake watakuwa na shauku ya kuona ufundi wake haswa katika kutembea juu ya mpira. Akifanya vyema atampandisha, maana atakuwa mchezaji wake wa kwanza wa watani wa jadi, na endapo akichemka basi atapata nafasi ya kuwajua vizuri mashabiki wa Tanzania haswa wa Young Africans. Si mwingine ni Bernard Morrison, mzee wa Shibob za Afrika ya Kusini. Lakini mwingine ni Eric Kabamba, bado hajaonyesha maajabu sana, ndiyo maana jina lake mbele ya mashabiki sio kubwa, lakini akipewa nafasi akiwafurahisha Young Africans jina lake litapaa ghafla Na kuwa miongoni mwa watu hatari na wa kuzungumzwa zaidi. Lakini kubwa zaidi jingine anazungumzwa ni Haruna Kizima na Fadhili Niyonzima ambaye alicheza kunako pambano la awali ambalo pigwa Januari 4, lakini msimu uliopita kikipiga katika upande wa pili. Nazungumzia Simba Sports Club. Alirejea Young Africans kwenye dirisha dogo akitokea AS Kigali, mzoefu na mechi za watani wa jadi. Amecheza mara nyingi tangu alipojiunga kwa mara ya kwanza na Wanajangwani mwaka 2011 hadi 17, mara baadaye akacheza pia Simba 2018 na 19. Hivyo uzoefu wake unaweza kuibeba Young Africans, kwani atakuwa amezoea presha ya mashabiki namna anavyokuwa katika benchi hilo la ufundi. Lakini kingine ni Kevin Pati Kiondan Cotton. Ni ndiye mchezaji aliyecheza mechi nyingi zaidi za watani wa jadi, mkongwe kwenye vikosi vya Simba na Young Africans, ambako alianza kuchezea Simba kabla ya kuhamia Yanga. Ana uzoefu na mechi hizi za watani wa jadi, hivyo leo Jumapili ya Machi 8 atakuwa na historia, atakuwa na msaada kuongezea wale ambao hawajazoea presha ya mashabiki. Kama kocha Luc Eymael atampa nafasi ama namba namna, maana kwenye kikosi siku hizi hivi karibuni kumekuwa hamwanzishi, anamwanzisha bench na kuweza kumwanzisha Juma, akimwanzisha Makapu. Lakini pia Mrisho Khalfan Ngassa, mkongwe mwingine wa Young Africans, pia ni mchezaji ambaye amebahatika kucheza Simba na Yanga, lakini katika siku za hivi karibuni amepoteza namba yake kwenye kikosi cha kwanza, ikiwemo kwenye mahesabu ya kocha, basi uzoefu wake utaibeba timu hiyo. Mwingine ni Luis Miquissone wa Simba. Utakuwa ni mchezo wake wa kwanza tangu ajiunge na Simba kupitia dirisha dogo la usajili. Katika mechi aliyocheza ameonyesha uwezo wake wa hali ya juu ambao unawafanya mashabiki wa timu hiyo kusubiri kwa hamu. Ufundi yake ni miongoni mwa wachezaji ambao leo wataonyesha burudani ya aina yake, kwa vile anajua jinsi ya kutengeneza matokeo na kuyafanya ama kuufanya mpira kuwa burudani, kuwa ladha nzuri. Mara kadhaa amekuwa akipokea makofi na vigelegele kutoka kwa mashabiki wanaojitokeza katika maeneo mbalimbali ya dimba la taifa, lakini pia katika maeneo mbalimbali ya taifa pale Simba inakocheza na timu pinzani. Lakini mwingine ni Shiza Ramadhani Yahya Kichua, anamkumbuka vizuri licha ya kujiunga na Simba kupitia dirisha dogo la usajili akitokea Misri, ni mgeni kwa dabi hiyo na Young Africans anamkumbuka vizuri, na leo ataanzia bench, lakini hajawa kwenye kiwango cha juu tangu arejee ndani ya klabu hiyo, lakini kutokana na siasa za mchezo huo atakuwemo kwenye orodha ya kocha. Lakini Jonas Gerard Mkude, the best holding midfielder kwa sasa hivi Tanzania, ambako alipopandishwa kutoka Simba B mwaka 2012, miaka 8 iliyopita, ambako timu hiyo ilipiga Young Africans mabao 5-0. Mkude alikaa bench kwenye mchezo huo huku akisoma ramani. Ndiye mchezaji aliyebaki ndani ya Simba aliyecheza dabi nyingi, huku wenzake kama Ibrahim Jimmy Goma na Saidi Ndemla wakati wengine kubaki kuwa watazamaji tu katika pambano hili kwa sababu ya aina ya namba mnamo ambavyo amekuwa akipata ushawishi aliompa ama aliweza kumpa mwalimu Siva ama Sven Vandenbroeck kwa siku za hivi karibuni tangu kuchukua kikosi hicho ambako amekiongoza kwenye michezo kadhaa na ameweza kufanikiwa kupata ushindi na kutoa sare kwenye mchezo mmoja dhidi ya Young Africans, na hapo pia amefanikiwa kushinda michezo kadhaa na kuweza kutoa sare pamoja na kufungwa mchezo mmoja. Mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa Simba Mohamed Dewji, ambaye pia ni mwekezaji ndani ya klabu hiyo, jana Jumamosi alitembelea kambi ya timu hiyo kabla ya mchezo wa hii leo ambako ipo katika jiji la Dar es Salaam. Simba leo wanakutana na watani wao wa jadi katika mchezo wa ligi kuu Tanzania bara katika mzunguko wa pili, mchezo ambao unachezwa uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Mo Dewji alitembelea kambi hiyo akiongozana na baadhi ya viongozi ambao ni makamu mwenyekiti wa bodi hiyo Salim Abdallah Try Again, ambaye pia ni mjumbe wa bodi, pamoja na mshauri wake Cleotas Magori. Mbali na viongozi hao pia alikuwa na mtendaji mkuu wa Simba Senzo Mbatha Masingiza, naye alikuwa miongoni mwao waliotembelea. Mo Dewji alitembelea kambi hiyo ikiwa ni njia ya kuwapa morali wachezaji hao kupata ushindi kwenye mchezo hii ama mchezo huu ama mechi hii ya hii leo na kuendelea kujiimarisha kileleni kwa ajili ya kutetea ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Mo alipata nafasi ya kuzungumza na nyota wao ambao pia walimwahidi ushindi kwenye mechi hii ya hii leo.
ambaye inapigwa muda mchache ujao, na vikosi vyote vimefanya mazoezi ya mwisho kuona namna gani pia kuingia kwenye pambano hilo wakiwa fit kalkiti, kuanzia saikolojia mpaka katika hatua zingine za kuona namna gani masuala mbalimbali, jinsi ambavyo wamejiandaa, lakini pia kuona saikolojia zao zimekaje, fizikia, lakini walimu pia wameweza kuandaaje katika akili zao na mambo mengine mbalimbali. Lakini yote kwa yote ni kwamba Simba wanakutana Young Africans ambayo haijapata mwendelezo mzuri wa matokeo katika michezo yao mitano ya mwisho, lakini Simba michezo yao mitano ya mwisho wameshinda yote, kitu ambacho pia kinawapa nguvu nyingine. Na mchezo wao wa mwisho waliocheza walicheza dhidi ya Azam ambako walishinda goli 3-2 na kuwafanya kuwa kileleni kwa alama 68, ikiwa ni tofauti ya alama 21. Wanakutana na Young Africans katika mchezo wao wa 25, lakini Simba watakuwa kwenye mchezo wao 27 kibindoni kuona namna gani pia ya kuweza kutengeneza mazingira mazuri ya kutoa ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara, kwa sababu ndio ambayo wameitaja kuwa kipaumbele chao kuelekea katika show hii ya hii leo, ambako ni karibu kwenye show ya Morrison, karibu kwenye show ya Luis. Mashabiki ndo kauli yao mtaani kila kona, wakizungumza kwa kina, ambako akili yote ya mashabiki wa Simba na Young Africans iko kwa hawa wachezaji wa Yanga na ambaye ni Bernard Morrison na wa Simba ambaye ni Luis Miquissone. Wote wao watawateka akili kutokana na aina ya soka lao walioonyesha ndani ya kipindi kifupi. Jamaa wanapaka rangi uwanjani hadi wanakera. Morrison ambaye ni Mhana na Luis pia ni raia wa Msumbiji, walisajiliwa pamoja kwenye dirisha dogo msimu huu. Tangu waanze kuichezea timu hiyo wameonyesha kiwango cha juu sana. Wachezaji hao ni mafundi zaidi wa timu zao zinaposhambulia, wanacheza kwa akili, wazoefu, ujanja wote kwenye soka wanaojua vizuri. Kwenye uwanja wa Taifa hii leo ndio wanaozungumzwa midomoni zaidi, kina Meddie Kagere, Patrick Sibomana pamoja na John Raphael Bocco au David Molinga. Wanawezekana wamewazidi kidogo kwenye hilo ambalo wamekuwa wakizungumzwa zaidi. Kila ukimuuliza mtu anakuambia unamjua Bernard Morrison wewe, huyu anakuuliza unamjua Luis Miquissone wewe. Kwa hiyo lazima kauli mbalimbali hizi zipate kudhihirishwa na kuoneshwa katika dimba la Taifa kwa namna ya tofauti, kwa namna ya kuweza kuwabeba na katika kulifanya vizuri pambano hili. Achana na kiwango cha burudani ambacho kimeweza kuoneshwa na kuchezea na kutembea juu ya mpira, kukokota na pasi za maudhi anazofanya Morrison inamfanya awe kipenzi cha mashabiki wa Young Africans. Akili za mashabiki wa Young Africans wanataka dakika 90 wamuone akifanya mautundu ya, lakini kocha Luc Eymael amemchimba biti kidogo, ikiwa ni pamoja na amekuwa king'ang'anizi na msumbufu wa mabeki, mpambanaji anapoona timu yake ipo nyuma ya mabao, amekuwa akilazimisha mashambulizi kwa namna yoyote ili kuona anapata matokeo. Kwa sasa ndiye mchezaji anayeongoza kwa kuchezewa madhambi. Luis bado hajaonyesha madoido ya kucheza na mpira au kupanda juu kama Morrison, isipokuwa mashabiki wa Simba wanamkubali kwa kiwango bora anachocheza kwenye mechi zote. Ni mchezaji mwenye mwili mdogo lakini mwenye ufundi na madhara makubwa uwanjani. Ana akili ya kusukuma mashambulizi na kufunga katika mazingira magumu. Lakini hesabu zao, Morrison amefunga mabao matatu, mawili ya ligi, moja walipotoa sare ya 1-1 na Mbeya City alipofunga ama aliposhinda 2-1, na la tatu walifunga dhidi ya kwenye kombe la FA walipoichapa Tanzania Prison goli 2-0, ambako ametoa pasi tatu za mabao. Luis amefunga mabao matatu kwenye ligi kuu na kutoa pasi mbili za mabao. Bao moja walipachika na Biashara United waliposhinda 3-1, na mawili alipata kwenye ushindi wa goli 2-0 dhidi ya KMC. Nahodha wa Simba John Raphael Bocco alimsifu kiwango chake Luis na kusema kwamba ni kijana mdogo lakini ameonyesha kiwango kizuri, jambo ambalo ni kubwa na endapo akijituma zaidi atakuwa lakini nahodha wa Young Africans Mkongomani Papy Kabamba Tshishimbi alisema kwamba Morrison ni mchezaji mzuri na watu wamekuwa wakimfuatilia kwa sababu ya ubora anavyosaidia timu. Awali mchambuzi wa soka Ali Tembele Mayai alisema wachezaji hao wote ni wazuri, hasa timu zao zinapokuwa na mpira, wachezaji wenye uthubutu wa kulazimisha mashambulizi sehemu yoyote kuhakikisha kwamba timu zao zinapata ushindani ama ushindi, na ndiyo sababu ya kuchezewa madhambi mengi na adui. Mayai alikwenda mbele na kusisitiza katika kuriski Morrison amezidi zaidi, kwa maana kwamba katika kuingia ama kuingiza miguu kwenye eneo la hatari ama eneo ambalo unaliona kabisa hili ni vaa bin vu, lakini yeye amekuwa Wala haogopi wala haoni tabu. Kwa yote kwa yote anadhihirishwa leo mara baada ya dakika 90. Alikabidhiwa hukumu ya mwisho ni Martin Saanya katikati akipuliza filimbi ya pambano hili la pili la mzunguko wa pili la Ligi Kuu Tanzania Bara msimu wa 19-20. Simba wanaingia kwenye pambano la 27, Young Africans ni pambano la 25, lakini ikiwa ni pambano la 270 la Ligi Kuu Tanzania Bara kwa mujibu wa shirikisho la soka na bodi ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Kwa hiyo yote kwa yote, karibu sana kwenye show kama ambavyo unaambiwa, karibu sana kwenye show za Joe. Leo ni show ya Morrison pamoja na Luis Miquissone. Karibu sana kwenye show ya Young Africans pamoja na Simba. Nani atakayeibuka na ushindi? Dakika 90 zitaamua mbabe wa pambano hili. Litakuwa live pia kupitia hapa Dream Online TV.